Tulisema that tulioneshana room moja tukaenda.
Mlilala one room ama one bed? Happy New Year. Mshaambia watu Happy New Year kweli?
Mhm. Eh, yeah.
Mlishawaambia mimi ndio niko nyuma, mimi ndio sikukuwa. Sasa mimi na wish Happy New Year. Na hope year yenyu imeanza poa. Leo ni date 3 ama date 4? Today is date 4, yeah. 4? Yeah, 4 days to a new year. Karibu kwa YouTube ya G ya Georgiana na Wanda. Sasa ni ya Georgiana ama ya Wanda ama ya G Wanda,
Ya Georgiana.
The Wonders. So mi nimefurahi another year. Najua pia nyinyi mmefurahi. Kuna watu wamekuwa wakiniuliza, wewe ndio unangojwa wewe, wacha mchezo wewe.
Mhm. Eh, ni watu tumekuwa tukingoja by the way.
Harakisha hapa hivi.
Lakini muoni ni kama mmenifinya hivi sana. Naona vile beba kuna space huko.
Sasa tufanyaje?
Wewe bado wewe unakuna nasema naona kuja tu hivi.
Ah, hapo hapo.
Songa tena kidogo.
Siwezi songa sana.
Okay, sawa sawa. Tuendelee, tuendelee.
So watu wamekuwa wakiniuliza kuna episode ilifaa tufanye. Kwani uliwaambia iko?
Si ni hao walisuggest actually. Kuna episode, okay.
Sasa. Oh, sema tu.
Kuna episode yenye tulifanya how we started dating mimi na G. Tulifanya part 1 na part 2 and we said that mkiuliza maswali tutakuja kuwajibu, and you guys suggested that sisi tujibu, sisi tunaweza chagua zenye tunataka. So mkasema ni huyu ndiye ajibu. So alienda kazi, sijui alizicollect wapi, ndio huyo amekuja nazo hapa paragraph sijui 8 anataka kuuliza.
Hey, leo na leo. Sasa hizi ni swali zenu, nitakuwa nikisoma hadi jina ya mtu mwenye ameuliza hiyo swali.
Mhm.
Ndio msiseme, oh, nilikuwa nachagua zangu. Hapana, ni maswali zenu. So G, unafeel aje?
Na feel ni kama hii ni interviews.
G anafeel.
Ina sound kama interview kama tuko Obina.
No, kuna wase wanataka wangekuwa hapa wangeuliza the same questions.
Mhm. Yeah.
Unaona?
And I feel it makes much more sense wewe ukiwa represent because a lot of people were suggesting, yeah, hapana, acha Melody ndo akuje, and he's here, guys.
Yeah.
He's going to ask us all the questions that you people asked and we will answer to the best of our knowledge.
Wow, are you ready for this?
Mm.
Na hope ni answer. Kuna watu wanatamani tu akisi kwetu ni yangu ndiye anauliza. So mimi kwanza kabla tuanze, I wish you happy new year ni
Mm-hmm.
Thank you,
wawili.
Thank you.
thank you.
Najua sikukuwa na nyinyi pia na sijawaona.
Happy New Year. Mm.
Lakini swali yangu ni Melody, nilikutumia text ya Happy New Year mara ngapi?
Nilikuwa busy my friend. Yani nilikuwa busy yani. Sijakuwa hata ukiangalia sijapost hata kuweka kitu kwa status. So nimekuwa busy but nimefurahi nimemeet the wonders. Eh? So are you ready?
Twende.
How is your new year so far? Wanda?
Nine.
Iko sawa kabisa.
Iko sawa?
Kabisa.
Plans zenye to expect? Wanda?
Plans tu mingi. Babe, naweza fanya kitu? Sijui kama unaweza mind. Acha ni lete hii hivi Melody na mic. Unaelewa? So iko hapo na yangu pia iko hii side.
Okay.
Ndio akitani hivi anasikika.
Watu wa babe. Hey, watu wa babe na.
Oh, una okay.
Aya, now. My question starts now.
Okay.
Okay.
So itakuwa hivi, yani ukifeel nikiuliza swali kuna wale wanauliza direct to
Mm.
Kuna watu wana
kwa Wanda ama kwa G na kuna ile general.
Yeah.
general.
Mm.
Kama uko na anything to answer, you will go for it. Si ndio?
Yeah.
The first person ameuliza hivi, anaitwa Christine Otieno kwa YouTube, sivyo?
Mm-hmm.
Ameuliza, akili yangu bado iko kwa mayai. Wanda alichemsha. Unakumbuka ile mayai Wanda alichemsha akienda kuchukua G jana na chai alipika. Hamkuenda kunywa hiyo chai. Unakumbuka hiyo venye alikuwa ameenda kuchukuliwa huko?
Guys, efforts zangu ziliambulia patupu. Ali insist that lazima aende kwake kwanza. So na kuenda kwake akakataa nitoke.
Yeah.
So hiyo chai iliharibika,
Aya.
See Melody.
mayai tuli
Na si ungeniita. Ungeniambia Isa, Isa kule chai iko huko inaharibika.
So and guys, Georgiana has really been insisting tukae kwake. Nimekuwa nikiona hizo comment, Wanda alihamia kwa Georgiana. Tangu Georgiana atoke ushago.
Yeah. Mm.
But anyway, I think things are about to change kidogo now that family is back, so I think mtakuwa mnamuona hapa sana.
Wonderful.
Kama leo si mnaona episode ile iko hapo.
So chai hiyo siku iliharibika.
Iliharibika guys. Yeah.
Mluya pale anasikia vibaya. Anyway, so unasikia chai, Christine, chai hiyo siku iliharibika kwa sababu Miss G aliamua tu anataka kukaa na bei wake siku mzima.
Mm.
Haya, Derek Kirangu ama Kirangu.
Melody.
Yeah.
Ehe, anasema sasa G alilala Hey. Hii ndio ilinifurahisha. Sasa G alilala wapi? Kwa kiti?
Oh, I think ni hiyo swali ya ulilala kwangu ile siku ya vacation ili bounce.
Oh, yeah.
Ulilala wapi?
Tuambie ukweli na kitu sijasema hapa. Don't try to lie.
Yeah.
Tunajua kitu. So mkidanganya pia tunajua.
Yeah.
Ulilala wapi?
Nililala kwa kitanda.
Ah.
Of course, kwani ilikuwa lale wapi?
Kwani ilikuwa nilale wapi?
Unalala wapi? Eh?
Where was I supposed to sleep?
Kwani sisi ni watoto wadogo?
Umesikia walilala kwa mlilala kwa inaweza kulala kwa kitanda.
Mtoto.
Sawa.
No, it's okay.
Ni utumbo.
Mm.
Wow. Guys, my babe has been a bit under the weather.
Inaweza
So mkimwona hivi hivi
Mm.
oh,
muelewe.
Mm.
kutoka rudi.
Ah, jana, kutoka jana.
Oh. Ah. So G anasema lala kwa kitanda. Inaweza kulala kwa kitanda.
Yeah, jibu ya mi nililala kwa kitanda.
Ulilala wapi?
Nililala kwa kitanda.
So mlilala kwa kitanda.
Eh.
It's okay.
Yeah.
Haya. Derek, I hope tumekujibu. Then kuna Moses Care. Moses Care anauliza haijaanza saa hii, mseme tu mlianza even before channel ianze. During Obinna show, Wanda refused to sione how you've saved each other kwa phone. That suggested otherwise.
I think akisema haijaanza sahii anamaanisha relationship.
Yeah, ni relationship.
Yeah. So during Obinna show it happened that tulikuwa tumeacha both our phones kwa gari.
Yeah.
So tungeacha interview tuende simu. Hiyo I think hiyo inaanza hivyo. But the other thing ni imeanza saa hii. Tumejuana for hizo miaka zote. Imeanza saa hii.
So long.
Hebu jibu mi, unajua kidogo naonanga ni kama nawacheza sana.
Ngoja, G. Hii relationship imeanza saa hii.
Yes. We have, you know, when you talk of relationship, friendship pia ni relationship, but our friendship has been there for the longest, and that's how we've been explaining to you guys. Imekuwa on and off, on and off, tunapatana, tuna vibe, kila mtu anapotea, watu wanarudi hivyo. But the relationship, like relationship as dating, we clearly gave you a whole video of when it started, and that's the entire truth.
Yeah.
Kwani wewe unashuku ilianza lini?
So, mi sijaona.
Juu Melody,
Unajua ana represent. So, unaona hii reaction yake ndio itakuwa reaction yao.
ndio nyinyi mko nayo.
So hapa hivi during Obinna show kuna mtu aliuliza, kwa hii tu niko tu kwa hii swali ya Moses Care. Kuna mtu aliuliza utafeel vibaya huyu akipenda mtu mwingine, ukareact ile ya mbona apende mtu mwingine. Pia wewe ukaulizwa huyu akipenda mtu mwingine pia nyi
Naweza jibu hiyo.
hiyo time kulikuwa na ka feeling ama mlikuwa already mshaamua?
Naweza jibu hiyo. I think that explains everything because we were just friends, but tulikuwa tumefikishana place ya this is just my friends, but this is just my friend, but it would really hurt to see them with somebody else.
Oh. No. Haiwezi kwa this is just my friend.
Yeah, Melody.
Unasema huyu mtu nampenda, akienda kwa mtu mwingine nitasikia vibaya.
No.
Ndio nasema ilikuwa inaelekea sasa, Melody.
Kubali tu. Ilikuwa ishafika.
Kuna friends but inaelekea, unaelewa?
Ilikuwa ishafika.
Aya.
Hatukuwa tume sit down and tumeambiana ati now we are dating.
Okay, kwangu mimi kama huyo fan amekaa chini, mi na feel ni kama ni kitu mlikuwa mshafiliana, then ikafika hiyo siku mna feel lakini hamkuwa mnataka kuambiana.
But hiyo kitu hata before kwa Obinna, hata unakumbuka the episodes that we are having hata hapa kwangu. Tulikuwa like, hey, even
You cannot be with
Yeah, ilikuwa.
before hiyo show ya Obinna, so it was not
someone else. Yeah.
Yeah.
all about it hiyo show.
So I think ninyi ndio mlikuwa mna waste time kuambiana. So nyinyi ndio mlituweka sana. Anyway. Haya, Favored, I think Moses Care tumekujibu. Then kuna msichana anaitwa Favored Kwamboka. Thank you so much for commenting kwa hizi video zetu.
Oh, hizi ulitoa YouTube?
Anauliza.
Okay.
Anasema, kwani how bad was the situation? Can we date? Unakumbuka hapo? Coming from Wanda's mouth. This was bad.
Anasema ile.
Wanasema nilikuwa desperate ama? I think Favored anatry kusema nilikuwa desperate. Juu anauliza ati kwani how bad was the situation?
Yaani ulikuwa vibaya aje? Kwani
The thing is sikuwa vibaya. I feel kuna time ilifika, and I think nili explain kwa episode, kuna time ilifika I felt like I was being led, like bro, make a move. Make a move, like mlango iko hivi, ingia bro, what are you waiting for? So it was just a matter of sawa, nimeshaona signs, let me shoot my shot.
Ni wewe ndo nakutaka. It's you. Kwani wewe ni mjinga kiasi gani be? Auelewi signs.
Vitu zingine si lazima uambiwe.
Ilikuwa hivyo. It wasn't that bad. Yeah, ameiweka ikani kama nilikuwa mahali pabaya. Unaona mpaka amemalizia this was bad.
Yenyewe ulikuwa vibaya.
Haelewi.
Haya, so Favor Kwamboka, Wanda amekujibu vizuri. Then kuna Rinis Corner.
Can I ask you something?
Okay.
Uko sawa ama urudi side? No, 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 jipepeta pepeta.
Nataka sasa hiyo baridi hata ndo naitaka.
Oh, so uko sawa?
Eh,
Okay.
Mtavumilia?
I need a fan. Yeah.
Hey, fan siko. Nimewekea pale.
No, like a small one, but haiko hapa.
Oh, ka small one. Tukutafutie kitabu ya kufanya hivi.
Okay. Kai tunasikia joto.
Unaona ni serious.
Basi kama ni joto hiyo ni jua. So come side because kuna breeze hapa.
Sijua. Sijua.
Ana feel tu joto.
Okay.
Achukua hii.
Eh, thank you.
Ikunje hivi.
Haya. It's hot. Hapa ndani ni kumoto, maswali zimechemka.
Eh,
Haya, Rini Skonya anauliza, ningetaka kujua as your fan. Sawa. What triggered Wanda?
Hapana.
Oh. Hamtaki hiyo. Haya.
Hapana.
Ndio nashinda mbona wanacheka.
Melody. Badala aseme. Kuna maswali zingine moto moto hapa tunataka si saa hii.
Hizi wacha, hii wacha ningoje.
Hey.
Huyu ameona si anacheka. Victor Update anauliza, your relationship should be like Diana and Bahati.
Victor update. We love you. I don't think aliuliza.
We love you.
I think
Oh, ni.
that was just a comment.
But the thing is, mi personally nimekuwa nikiona hizo comparison sana sana sana. Wengine wanasema, hey, we are trying to copy and vitu kama hizo, but I don't really think iko hivyo. I think kwa wase wamekuwa ikifollow hii YouTube channel from day one, siku ile Beba alikuja kunitembelea hapa kwa hii nyumba, I think wanaweza relate nikisema that this wasn't meant like ikuwe ya kucopy sijui nini ama nini. Like hii ili happen tu. Sisi tumejuana for 7 years. Our story is very different. Unajua zingekuwa zinafanana tungesema hey, labda tuna copy. Sisi tumejuana for 7 years. Then ika happen alisikia niko OC akakam, and then hapo ndio this whole thing started. Ushasikia hizo stories za nini? Because I think the other reason as to why nimesikia hiyo kitu sana ni people really compare her to Diana. Wanasema sijui wanafanana, wanaongea ati pamoja, wanaongea the same and things like that.
I think pia the fact that because I mean, kenye nafanya, I think that people are really comparing us is the fact that Bahati was a gospel artist and Diana sasa, so people think when Diana came in the picture akafanya Bahati ache whatever.
Yeah. Yeah. Bahati akawachana.
So that is what they are implying here. Mi nimekuja kwa picture. I've been getting a lot of comments of people saying now Georgiana is here, Wanda hatuimbi gospel anymore, and I'm like, it's always kila mtu ako na akili yake.
No.
Mtu akiacha kufanya kitu haezi kuwa ameambiwa na mtu ati stop doing that.
Yeah.
Plus it's not as if ati I am against God ati ndo naweza sema ati yeah, don't stop doing that.
Yeah.
Kila mtu ako na decision yake.
And it's not like it has stopped.
Yeah. Mi kwangu nisijaiangalia nikaona ni kama mnafanya the same thing kama wakina Bahati. These guys are just real. Venye unaona hivi, hivyo ndio wako hata saa hii ukiwa meet hata kwa barabara. So it's just what is happening.
But of which me, I truth be told, I love Diana's content.
Yeah.
Sana, sana. I watch them a lot.
Hata mkikuwa kao si shida. Okay, anyway. Tumejibu nani Victor update. Sasa tuko kwa DJ Scott 254. DJ Scott, unangojea muziki ya Wanda ama unaicheza pahali? So tunasema In short, nisiwahi sikia DJ Scott anauliza, in short asiwahi sikia mtu wake ako na bestie.
Eh, huyu ni DJ.
Table stand.
Noma.
So akikuwa na bestie siku moja watageukiana venye nyinyi mlikuwa mabestie.
Acha niwaambie what I've come to realize. Something that people don't really love talking about.
Ngoja kidogo, ngoja kidogo. Let's do this. Unaonekana tumefinya hii kitu side moja. Okay, sawa.
Something that people really don't like talking about, but it's true. It is so hard.
Yeah.
Utanisaidia na juu umesimama.
Yeah.
Sukari.
Okay.
It is so hard for people to just be like a male and female to just be friends and nothing. Yani hata sijui nyi mtakuwa mmechukuliana aje. I think that can, of which kuna wase wako hivyo and it works for them.
But for us, the more we continued hanging out together, kwanza yetu ilikuwa sasa extreme juu literally all the time I'm shooting, and when I'm shooting I have him.
Alafu hizo vacation.
So alafu the pressure nyinyi pia mnatu
Guys, every time
kiko wapi?
tunaingia live, sijui hug, kiss, sijui nini. Like the pressure is too much. And I'm saying this with a lot of love, guys. I'm saying this with a lot of love.
Thank you.
It is hard. It is hard. DJ Scott amesema kitu. In short, niseme nisiwahi sikia mtu wangu ako na bestie.
Noma.
You know, I don't, sitaki kujibu because I don't really know relationship ya mtu wako na bestie wake, but ni noma. Ni noma because provided watu wajajengwa na mbao, little by little the conversation starts changing from business to other things, to nini, the attachments start growing.
Imagine I used to have a friend, Charlie, mwenye alikuwa ananiambia, "Oh, this girl is just my friend." Si kwanza walikuwa hadi literally wanaitana bro. Ati bro, ati Charlie anaita dem, ati bro, na wako sawa wanacheka. Do you know later on I came to find out that these people have actually have sex. So I'm like, you people have done that na bado mnaitana bro, mnapimana. So hiyo story ya besties, noma.
So nyinyi si mlikuwa bestie before, so mlikuwa mshafanya kitu.
No.
We were never besties, we were just friends.
Nyinyi ndo mlikuwa mnasema.
Si hatukuwa besties. Hiyo kitambo ilikuwa tu oh.
Hey, ati watu hawakuwa mabestie. Okay, oh yeah, I think hawakuwa mabestie, walikuwa friends. No, do you think mimi na mlikuwa hivi?
So okay, endelea. We were good friends, very good friends.
Wow. So yeah, that's good.
No, legit.
Najua hapo pia kuna mtu ameweka question. Uliza, hiyo swali unataka kuuliza, uliza hapo chini. Vinishira anasema
Ni? Oh, Voni Shira.
G, hii ni ya G. Oh, Vonishira.
Okay.
Vonishira anauliza G, explain why you felt weird after sleeping at Wanda's place. Why did you feel weird?
For one, I felt weird because this was the first time. And again, it was weird. Like, it was weird in all corners. Like, this person has never seen you when you're waking up. This person has never, whatever. Maybe after I sleep, I whatever. You need to sleep talk.
Sleep talk.
Something like that. I had like a lot of questions in my mind. Nililala vizuri, like, vitu kama hizo tu.
Hutaki kuchoma.
Same, hata mimi uko zile za sijui kama mimi
That's why it was weird.
Aliona aje?
ngorota, sijui like hizo vitu kaa hizo. So ni weird tu, ni weird.
So uli feel weird.
Definitely.
Sana.
Alafu ukamuuliza na by then lala aje?
Hata muuliza, that's why it's weird. Juu huwezi uliza.
That's why huwezi uliza. So the best you can do ni actually umeamka. Hi, mi sasa ndo namuuliza umelalaje poa, na wewe umelalaje poa hivyo. But sasa huwezi enda detail, ulingorota.
Lakini unamwambia bwana, unamwambia.
Sasa hiyo
Oh, unaweza sema?
Mwenye anangorota. Unamwambia, na manze John unaachilia. Kuna mwenye akilala tu ni kuachilia tu. Unamwambia, make sure umemwambia. Anyway. Kama ni mtu unapenda by the way, ni vitu normal. Unamwambia tu, unangorota.
Acha nikuulize. It's a new relationship. Unajua, acha nikwambie. Kwanza mimi na G tuko na so many advantages in that tulikuwa tushazoeana hiyo best. Sasa it's a new relationship. Umepatana na mdem mrembo mahali, okay? Umdem akianza kusinzia alafu anyambe, unaweza mwamsha umwambie?
Mtu amenyamba bwana. Ya mnasuka mpaka wakati tunaongea.
Yeah.
Unaweza
Anaachilia pa.
we. Ama unainusa tu kama nini?
Unamwambia tu. Ah, hiyo mimi siwezi.
Manyua, manyua unafanyaje?
Hiyo siwezi. Hata nini kwa sababu nini unamwambia tu hii iko sawa. Unajiambia iko sawa. Unamwambia na manzenu unaachilia bana. Listen.
Melody unadanganya.
That is no, listen, that is the first thing to do ukitaka kuwa mnajuana sasa. Unamwambia na leo jana usiku ulinyamba sana.
Melody, this is a girl that you've met.
And you like.
Unamcrushianga vibaya sana.
Nikuulize, siku mtakuwa ukishamkrashia, si ndio? Hujamwambia wananyambanga. Akishakuwa, mkishakuwa kwa relationship, will you tell her?
Mkishazoeana, yes, definitely.
Sasa hiyo kuzoeana si ndio hiyo? Kaa anaweza nyamba hapo then mmeshazoeana.
Hapana.
Hata kama amelala aje.
Bwana utaficha.
Sasa mtu akilala anajua aje?
Kuna wale unajua kuficha, yani uko tu leo Mungu nisaidie nisiachilie. Hiyo kungorota. But akiachilia ya kwanza, ya pili, ya tatu, hiyo mmezoeana, hiyo mwambie. Na unamwambia na love, unamwambia lakini na upendo. Kwa sababu hata utamwacha ati kwa sababu alinyamba.
But nishasikia kuna dem aliacha chali yake juu ya kunyamba.
Lakini ingine ni okay, inalingana. Unajua kuna kunyamba zile za aibu.
Ndio watu wa hiyo ni kali moto.
Hiyo ni kaa kila pali anaenda anaachilia. Anyway, but relationship inakuanga poa vitu kaa hizi zimkiongelelea. Si ndio?
Yeah, definitely.
Haya, na hope tumekujibu Vonishira. Hiyo ilikuwa ya G. Haya, the another one ni Da Vinci. Da Vinci anauliza, guys help me. Mtu anataka usaidizi wenu.
Asaidie. Pia help me na ameiwaza.
Guys help me. Hey, hii nani serious. Unasikia vile nimeisoma? Is it sleeping in one bed or one room? Because I remember Wanda's room had one bed.
One bed. I think hiyo ni ile vacation.
It was one bed.
Yeah, it was one bed definitely. I think hiyo ni ile vacation ya Kiambu. Vile tulisema that tulioneshana room moja tukaenda
Mulilala one room ama one bed?
zote, one room one bed.
One.
Wanda's room had one bed, so tulilala hapo.
Hiyo hata siulizi. Da Vinci walala room moja na bed moja. Wapenzi wapenzi.
Yeah, historia ya kitanda inawasumbua.
Yaani wanataka kuambia details hadi tulilala tuka. Anyway, Rini. Sasa tuko kwa Rini. Rini Skonya. Anasema ningetaka kujua as your fan, what triggered Wanda to buy the flowers? Unakumbuka pale pale ulibuy your flowers and ask you to be the girlfriend. As for G, you say she could give you signals. What about you? G angekupatia signals. We nawe ulikuwa.
Hapana, I think nimeelewa. So kila mtu akona swali yake hapa.
Oh, ya kwanza ni yako.
So what triggered Wanda to buy the flowers and ask you to be the girlfriend?
Nini ilikufanya?
I think nimejibu, but acha ni miss tena. Nilikuwa nishapatiwa tu signals. I think nilikuwa nimemwambia chuma hapa, chuma pale, kukaliwa hapa, hug pale, nini, maneno matamu, nini nini.
Hola.
So nilikuwa nishapatiwa tu signal, unaelewa? So ilikuwa like this is the best time for you to like shoot your shot. Unaelewa? I think hiyo ndio jibu yangu. Nilikuwa nimepewa all signals zenye mwanaume unaweza ona from.
Why did you buy the flowers?
Ati?
Why did you buy the flowers?
What triggered Wanda to buy the flowers?
Na nili kutrigger tu by your flowers.
It was on her. Ni episode ngapi je alikuwa amesema Wanda is not romantic, hajai buy flowers, sijui nini nini.
Exactly. That is how you were supposed to answer that question. He was unromantic hizo siku zote.
Oh. Yaani wewe ulikuwa romantic. We were you?
Me, I'm ever romantic. Kila mtu anajua.
Wololo. So wewe ndiye haukukua. So I think Wanda alianza kuchanuka akaona I'm not.
Ukiona hapa.
Akaanza na kaflower. But ulicheza safe. As for G, you say she could give you signals. What about you?
Same applies to me. Same applies to me. It's only that Wanda would.
But for me, wacha kwanza nijibu hii before useme. But for me it was not signals. Mi nilikuwa straightforward.
Ala?
This is what I want. Unajua yeye alikuwa anaonyesha signals. But for me haikuwa signals. Ama wewe ulikuwa unaona signal ama mimi nilikuwa straightforward. Ni mara ngapi?
Na unanijibia.
Okay, jibu. Mimi nilikuwa tunataka kusema because wewe ulikuwa unataka kujibu na hiyo angle ya ati nilikuwa nakuonyesha signals. No. Mimi am not for signals.
Hukumuonyesha signals, but akikukalia ulikuwa una react aje?
Z.
Ulikwambia toka hapa nitakupiga kofi.
Sasa that is what I wanted to talk about, Melody. Na Kenya umesema, that is what I wanted to say. If he's saying I was showing signals, someone who doesn't feel the same way ama whatever, kwanza a man who doesn't like you or whatever will put you off.
Yeah.
But if he's tolerating you, definitely. So sasa mimi hizi tolerance zake zenye watu wangefeel, mbona umemkalia nini nini?
Anafurahi ukimfanyia hizo vitu. Yeah, hiyo ni signals already.
Ye pia
But sasa ndio nasema guys, Melody, hebu usikae nikaa uko side moja, kwa neutral, okay?
Okay.
Guys, ushaambia mtu straightforward na kutaka.
Umtakaye akutaki, akutakaye humtaki, hataki hatakiwi, nguruwe takataka, takakataa, takana, kimbiza, yani ni imradi tu tafulani.
Fatuma Selemani Mwajuma Abdalla cha usiku, nyinyi kuba babake, haujui bombo klati mama sita tekelo la mucho.
It is not, it's no longer about signals. I am straightforward. I want you. So
We're not talking about that time. Umeelewa hiyo swali? We're not talking about that time. We're talking about hii time ya before you giving me the flowers kwa vacation.
Yeah.
So they're asking, si mimi nilikuanga walikuuliza wewe what made you give me the flowers ama what made you think it's the right time, and you said based on the hizo mimi kukukalia, kisses, what has been happening.
Yeah.
That is what like I'm saying. Yeah, mi nikimfanyia hizi vitu pia yeye he was not whatever.
So can I ask you a follow-up question? Before your time, did you know that I wanted you ama uko unajua?
You had told me.
Thank you. Hiyo ndio kitu nasema. So achia hapo. Nilikuwa nishakushow.
Okay, so na get Wanda. Wanda anatry kusema ndio mkalie already alikuwa ashakuwa straightforward akasema
Huyu alikuwa already ashajua mimi
But alikuwa
anajua.
namdai.
ashaniambia na tukakata hiyo story tukasema we will not date.
Yeah, thank you. But sasa already G already yeye anakupenda already.
Sasa mi akishaniambia we will not date nafaa nijue tunaendelea kudate.
So ukimkalia we sasa wewe ndio
Anajua, unaelewa? Anajua.
Hey!
una bring hizo signal. Sasa wewe ndio unampatia hizo signal that unamtaka sasa.
Thank you. Asante Melody, nilikuwa nataka kuwa neutral hivyo. Nilikuwa nataka kuwa neutral.
Oh, sikuwa naelewa. Okay.
Mi niko sure ungeingililia.
Yes sir.
Angebishana. I swear angebishana. Thank you Melody.
That's why I'm here. Si imesolvika. Umeelewa hiyo kweli G? Yeah, so nyi wote mlitakana tu, ni venye wewe ndio ulianza mapema. Haya. Hii sasa by the time inafika hizi question zote.
Mko na maswali nyinyi. We.
Haya, kuna mtu anaitwa Consolata Achieng ama Joy Mukami.
Waliuliza wawili I think.
Na Joy Mukami. Consolata Achieng, Joy Mukami anauliza, hii nayo ni serious kidogo.
Ask
How was Maya's reception to you guys officially dating?
Nijibu ama ujibu?
Wacha huyo ajibu.
Okay.
For that, I've been seeing such comments.
Mingi sana.
And guys, do you people know how old Maya is? Maya is literally turning 5.
Yeah, so ajui
That's just a baby. Hakuna vile if she was angekuwa mtu ati wa form 1, form 2, mkono ningemkalisha nimwambie now mommy is dating.
10. Yeah. I'm dating.
Maya doesn't know. Maya, if I bring Melody today in the house na aendelee kuona Melody, Melody, she will not question a thing.
Yeah. Yeah.
Atakuwa friend ya Melody. The same way she keeps seeing Wanda.
Yeah.
That's why they're good friends. They're very kwanza if you ask her, she will tell you, yeah, my best friend is David. Hivyo ndio yeye husema. So hakuna tumeenda mwambie ati mama now your best friend is my boyfriend ama is no.
Yeah. Yeah.
Hata it wouldn't make sense.
Hata anaweza shindwa huyu anasema nini?
Nashindwa boyfriend
Kama hata mimi mwenyewe nikimwambia, no, David is my friend, anasema no, David is my friend.
is my friend, yeah.
Yeye anajua David ni wake, si wangu, so that can't happen.
Like
Yeah.
I think that's true kwa sababu Maya ni mdogo.
yeah.
Huwezi kumexplainia
Sana.
Hata hawezi elewa.
mambo ya boyfriend, oh, anamdate date ni nini.
Hata nani yeye anataka best mwenye anacheza.
Yeye anataka best friends. So whoever is best friend to her mom, he's a best friend.
Yeah, to Maya.
Kwa sababu hadi mimi nilianduka akaniambia ako na nguo zangu smart ameniwekea.
Ukweli.
Yeah, akaniambia ako na gifts, my gifts there.
Maya is so loving. Yeah.
So ni mtoto anapenda wageni, anapenda watu.
Anapenda watu sana.
Mostly kama uko karibu na mamake.
Yeah, very true.
Yeah. So yeah, ako tu, ako sawa na yeah. So Consolata Achieng na Joy Mukami hiyo iko sawa. Then kuna hii imesomwaje? Difference.
Difference Achieng Ogola.
Difference Achieng Ogola. Na ni wasichana tu wanauliza hizi vitu. Shida iko wapi?
Maboy wako sawa.
Wasichana wana concentrate na mambo ya love. Boy sisi ni macho tukisonga. So Difference anauliza, so do your parents
Ati nikaa huko umesoma.
Unajua nimeandika mingi.
Okay.
So do your parents know that you are dating? And for G, how did your parents react since you have Maya? Already wazazi wenyu and your sisters wanajua hii kitu kwa sababu iko hadi kwa mtandao. So wanauliza parents wenyu wana react aje cause uko na Maya?
I think hiyo ya kwanza Wanda will answer and then I answer.
Yeah.
Nikimalizia na story ya Maya pia.
But sasa the thing is I can't really answer for your parents.
Yeah.
No, you're answering for yours. I'll answer for mine.
So for my side, I think I've ever mentioned this.
Okay.
I really don't know about my dad. So I'm niko fortunate enough that my parents wote wako. I thank God G pia. Like mom and dad wako, and I really thank God for that.
And one thing that najua ni mother yangu anapenda hii channel sana. I don't know about my dad, but my mom najua. Hata yeye uniambia, hey, ile episode, hey, ulifanya, hey, ulisema, unaelewa. So mother yangu najua. So the thing is, I have not sijamwambia, but from what najua anajua. But sasa one thing that I know about my mom, mama yangu anafanananga na mimi sana. Hata uliza yeye anangoja nimwambie.
Yeah.
So wanaona zile za zile hata labda in the back of the alley wako like ama hizi tu ni hizo vitu hizo vipindi pindi
So wanaona lakini wanangoja nyi fanyeni tu vitu zenu. Ama ni
Yeah.
wanafanyanga, unaelewa eh.
vipindi tu.
So my mom anawatchingi nini sana sana sana.
Yeah, man.
So najua anangoja kwa sababu wacha nione kama ataniambia. But by now ameona kila kitu. Na definitely hata kama mzae si fan, wanapiganga story.
Wanapiganga story kwanza hapo usiku hapo.
Ashamwambia.
Wanaambia unajua Wanda, huyu mtoto namuona venye namuona.
I know.
So side ya Wanda anasema yeye kuna venye signs pia za wazazi wanajua, lakini lazima watangoja wewe personally uongee.
True.
Kwa side ya G?
Sorry. For me, same case applies. My mom is a big fan. She's a big fan of my content and so hata nishaifanya episode na nikawaambia my mom would literally be in the house na nasikia niko kwa bedroom nasikia either mi ndo naongea ama Wanda. So she really follows up on content ya Wanda. My eldest sister actually pia anapenda hizo worships za Wanda, nini nini, all that.
Yeah.
So my mom, I have also not sat down my mom and told her, hey, now I'm dating or whatever.
I think kuna tu appropriate time for everything.
Yeah.
Yeah, plus I feel like this, we've just gotten into this and yeah, hivyo. Story ya mama, mtu ameuliza?
Anauliza kaa wazazi wanajua you guys are dating.
Oh, juu ya Maya.
Juu ya Maya.
No, they don't know yet. But mi sijawaambia, but sijui kama wamejijazia, juu of course they see all the type of content that we do. But I tried sitting down my mom nikamwambia, "Mom, unajua hizi vitu ni content," ndio zingine asikasirike. But you know, parents are not fools.
Juu enyewe kuna vitu zingine tu fanya kama hizo ma truth or dare, unajua mzazi anaweza na kuwa like eh! So lazima uexplainie wazazi at times some things.
Yeah. Yeah, this is just content. This is for fun.
Yeah.
Yeah.
So naona huyu akiuliza anauliza ni kama uko na mtoto.
So ukileta mtu mwingine.
We uko na riski ya kupata mtu mwingine, mtoto mwingine tena, na ulipata Maya ukiwa maybe kwa parents.
So wazazi wataichukua aje?
So wazazi watachukua aje?
I would say this, my parents are those type of parents that would advise you, yes, but again, the decision is up to you. No parent would want to see the child akienda njia mbaya, definitely. But again, you know, the best thing a parent can do is just give you the advice. Hizo vitu zingine zote ni wewe.
Yeah.
My mom, even if I tell her that I'm dating Wanda right now, my mom does not know Wanda.
Yeah.
I'm the one who gets to hang out with Wanda. And yeah, anaweza kuwa tu like, probably I don't like him.
Yeah.
Na mi niko like, this guy is nice. Na anaweza kuwa anampenda na mi niko like, hey, kijana ananisumbuanga. So it's just you. It's your decision.
Yeah.
Yeah.
The best they can do is advice.
Yeah.
Never.
Yeah, true. So ukiamua unataka kupata mtoto mwingine utapata tu.
And of course they cannot kaimi kwanza.
Ukiamua the parents can't.
Mama, my mom loves kids. I feel like if I pranked her right now, I told her I'm pregnant, she would not feel a thing.
Ukimleta
She'd be like, hey, sawa, sawa, mlete.
atakasirika kidogo, lakini anataka huyo mtoto.
Atakasirika kidogo, but atataka. Parents are just parents. But again, we all learn from our experiences and all that.
Yeah. The past mistakes, yeah.
So taking everything step at a time, and if we get there, God willing, all shall be well.
Yeah, mi na feel ni poa that ina show si ati ukiwa na mtoto sasa unakuwa scared hadi kufall into another relationship.
Do you know I have a friend? Si unakumbuka? Esther was saying, ati, kai nimemention.
Tuachie tu hapo.
Cut. But yeah, it's good to always give yourself a second chance.
Ka
Yeah.
true.
The fact that you have a kid, me kwanza, gone are the days when people used to think because you have a kid, you're not supposed to be loved. Naonanga such comments uko TikTok, people are like, huyu ameanza game one, sijui nail or something like that.
Hey.
You know what? I laugh. I laugh because me, I'm like, this is not This is not a sin, and if I was to do it again, I would still have Maya 100 times.
Yeah.
She's my best friend.
Yeah.
She's what I call mine. So what, and people will always have opinions, and that's just life.
Yeah.
Yeah.
This is so good. Yeah. Mi nimefurahi kwa sababu una encourage a single mom pale. Mwenye afeel mi nilishafika mwisho.
Yeah. Mm.
Sawa? And so si mwisho wa ku love again.
Hey, bado, you're young.
Yeah. Na then umepata Wanda hapa hivi mwenye wana link na mtoi na hope hata God akikubali ikue, you guys mtapenda Wanda the same, utapenda mtoto hivyo hivyo, si tu G, si ndio?
Mm-hmm. Mm-hmm. Mm. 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 Mm.
Yeah, true.
Yeah, that's our prayer. So number 12, hii naye ni haraka haraka unajibu kisonga.
Mm.
Hash papi ama inaitwa?
Yeah.
Si ndio?
Yeah.
Hash papi. Wanda atuambie, if not for the vacation, how else would he have proposed?
Mm-hmm.
I don't know, to be honest. To be honest, mi hapo ilifika day 1, day 2 nikasema, hi! Nisipo hapa ndaambulia patupu because I don't know, sijui kama I think we painted your picture vizuri.
The vibe was there.
The vibe was there and then tuko in close place moja. Si place ati ataniambia ati haya sasa mimi naenda kuona Maya ama hey, naenda kushughulia. Tuko vacation.
Tuko hapo.
I know hakuna mali anaenda na pia yeye anajua hakuna mali naenda. So kama ningengoja hii time ipite, sijui ningenini wapi pengine. So ilikuwa like it is now or
No.
Or never.
never.
Na niulize swali, kuna kitu imekam kwa mind kabla.
Weka nikawa nafikiria.
Nimefikiria kwa sababu swali naenda kuuliza next inakuja hapo.
Yeah. Mm-hmm.
Umejibu precise na poa. Time mmelala, hiyo time mko kwa bed moja, mnaambiananga nini?
Guy, vacation. Vacation, imagine we were doing acha niruhusu nijibu hii.
Mmechoka? Okay.
Vacation, guys, you guys were asking for so much that literally there was no time to rest.
Sana.
Because imagine tumewapea three videos, I am editing. We, by the way, hiyo siku hata yeye alikuwa na edit. We are editing videos za kutoa kesho asubuhi. Tuko na time hata ya kuongea ati ilikuwa ndio niambie huyu wewe lala tu hapa. Ni because literally naona anasinzia kwa bed yangu.
Mm.
So tulikuwa na hiyo time tunajipata tu tumenini saa 2 tena ni mimi namuamsha. Amka tunafaa tuanze content. Tulikuwa na time ya kuambiana ati kwa pillow ati hey, sasa wewe.
Kweli. Hey, you people are not giving us time.
We.
So time yenyewe guys, time yenye hamfanyi content, kwa sababu sasa hii tunawajua, tunajua every step you do.
Yeah.
Unaona, time yenye mko kwa hii screen, mnaambiananga nini ama mnafanya nini?
Mm.
I tell you something, kuna kitu tunafanyanga kwa screen and I think watu wanaonanga ni kama tuna overdo because nishaiona hizo comment ati you guys are becoming repetitive sana. Kama kuna kitu mi napendea G, we are both thankful. Tunakanga hivi chini tunaambiana, hey, imagine in 6 months we've managed to. Na imagine we don't get tired of your conversation. Tunaweza ambiana leo, kesho tupatane tuombe the same hivyo hivyo hivyo. Ambia God amefanya hii, God amefanya hii, God amefanya hii, God.
Mm. Mm.
Na tena to pray.
No.
Hey, God umeshatufanya hii na hii na hii na hii, ingine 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 to keep us away from inaitwaje magonjwa manini manini.
Mm. Mm.
Hizo ndo the kind of things zenye tunaongea. And the other thing, kuplan your future.
Yeah.
Because unajua God ajui ni nini, God ajui ni nini unataka unless uiseme.
Yeah, we plan a lot.
Yeah.
Unaelewa? Na the moment naisema na msee hapa hivi mwenye ana witness, yeye ananiambia hivi na hivi na hivi. Unajua Bible inasema that two cannot walk together unless they agree.
Unless they agree.
So lazima nijue plans za G za future, yeye ajue plans zangu za future, and then tujue kwa hii mimi ndaingililia hapa, kwa hii yako mimi ndaingililia hapa, and then aside from hizi zako kando na zangu kando, tuko na zetu pamoja. Unaelewa? So that is all that we talk about. And of course, the other thing, kuplania episodes next.
Mimi kitu najua kwa sababu nimekaa na nyinyi kidogo, time unakuanga tu ni kitu next episode next itakuwaje, tutafanya aje, we yani
Yeah. Unaona hatudanganyi.
Kweli.
wakimaliza hapo washaanza kufikiria saa kesho tutaenda
Eh.
Inakuanga hivyo.
place ingine na tukifanya hivi.
Junae, you people are demanding a lot.
Yeah.
Giving you content daily is not a joke.
True.
But again, you see that content mna give watu is your lifestyle. Hata msipotupatia content,
True.
Eh, that is
mtafanya tu the same things
Kuna
even
hivyo.
mse niliona amecomment hapo chini that hii yetu haikuangi vlog, inakuanga reality show.
Yeah, ni reality show.
kinda.
Unajua kuna kitu nilikuwa nakwambia? Naweza taka huyu aseme kama ni uongo. Nilikuwa naambia G that kama kuna mwezi nyumba yangu haijaniona ni December. Melody unakumbuka? Kuna time nilikuwa nachapa Melody, ananiona tu na bag. Unaenda na nimetoka. Tena next day.
Naenda shoot, naenda shoot.
Sijui, sijui.
Wewe ubaki hapa naenda shoot.
Hizo nayo.
December. December ilikuwa tu packed.
It has been.
So apart from hiyo, najua mnachokanga, but this is just your life. So
It's only that sasa there's the camera
Inabidi.
yeah.
and there's editing.
Wakitoa hii kamera, wataendelea tu kufikiria venye wanafikiria saa hii.
True. True.
Tutafanya aje kesho? So this is their life. Sasa hii swali next. Hata sijui nani ameuliza ama ni mimi ndio nijiulizie. Niliandika hapa kwa sababu
Ni what hata mimi nimeisoma, niliona watu wengi sana wamecomment hiyo kitu. Na mimi najua ni kwa nini. Uliza tu kwanza.
kuna time mimi okay, nikiwa ocha nimescroll, nimeenda kwa YouTube, nikapata na not YouTube, was it TikTok? Nikapata kijana wetu amefunikwa na blanketi. Blanketi ya mwili na blanketi ya kawaida.
Nani huyo?
Si huyu kijana. Si wewe ulimfunika blanketi umemshikilia hapo.
Uko umefunikwa na nani? Oh,
Hiyo ni episode ya
Episode ya ilikuwa episode ya
tukikadle.
how nini preparing dinner for my boyfriend.
Next tukaona kisses. Mwa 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 Wanda, oh, nikulambe. Sasa kuna mtu anauliza hivi. Types of kisses. Hii ni watu wengi wameuliza hadi isingeandika hapa watu wote.
I don't think ameuliza, I think mi naweza kumbuka.
Types of
I think ni hiyo episode ya how we started dating when G alikuwa na insist that nilimdeep kiss, but mi nilikuwa naita chum. So hapo ndio watu
Ala.
Watu wanataka kuelewa kwani
wakakuwa like, oh,
Kwani
this
so watu walikuwa actually watu walikuwa wanaambia G.
chumu ni hiyo?
So G anakaa anazijua, so walikuwa wanaambia G episode ya hiyo episode ya types of kisses.
atijita. So I don't know if you people want us to illustrate them because I've seen an
Jamani.
Ati straight mwanze kuwafundisha sasa.
episode. Do you know I've seen a couple do that type of content and the headline ilikuwa types of kisses, but nyinyi mnazijua. You know those types of kisses, and me whenever I say deep kiss, mnajua deep kiss ni gani. Hizi za Wanda za chum ni hizo zenye anasema tu
Huko juu.
like hivyo. But that is the
Ni kwani Melody anaona huyu?
Wewe, interview ni yenyu ama ni yangu?
Haya mwisho basi.
Sasa okay, mkinyunyua hapa na mimi nafaa kufanya.
Wewe unafaa tu yeye, yes.
unafaa upige makofi.
Kwani pastor akisema ukiambianga kiss the bride anafanyanga?
Wewe, ngojeni, simuta nini nikishamaliza, watu ni nini nawasumbua.
Ayo.
Hey, we.
Sasa nikisema types of kisses, oh yenye mnataka kufanya sasa ni
Hizi za Wanda zinakuanga tu nini?
Chum. Chum.
chumu ikwe ya deep, ikwe nini ya Wanda zote zimeshikanishwa pamoja.
Si. Yeye anaitanga kila kitu chum, but si hivyo.
Ati chum na mimi insist chum.
Watu walimwambia hebu acha kusema hizo chum zako.
Haya. We, in short wanamaanisha muende mtafute hizo zingine. Emeli. Hey.
Emeli. D D N D G hiyo sikuelewi jina.
Emeli ndo NDGJ. Hey, Emeli Ndenga. Anasema my question is, since you started your friendship, nani amewahi feel kukatia mwingine? I think hii washajibu. Nani alifeel kukatia mwingine? Huyu alikatia huyu.
Yeah.
Na si huyu. Wanda alikatia G. G akaonyesha signs anamtaka pia. Tukaanza. Hapo nimemjibia, si ndio? Olive Enguraya. Enguraya.
Nguraya.
Olive Enguraya anasema my question, now that Wanda had an ultimatum, what would have happened assuming she said no? Bas.
Guys, were you here the last time I said no?
Olive. Olive ame Wanda. Hii kwanza wachi iende kwa Wanda.
Huyo asharukia ndio
Wanda.
Nawakumbusha.
anichomee.
Wanda.
The last time I said no.
Huyu msichana angesema no after sign zote.
I think nilisema kwa hiyo episode.
Juu alishani warn.
Angesema no, mi ilikuwa tu zile za sasa tufanye tu hii kitu nini. Angesema no, mi ingekuwa ni strictly business sahi.
But ungekuwa bado. Yeah. By
For real.
But that is how
the way,
Ingekuwa strictly business, ingekuwa hapana.
it was on the previous whatever.
usinikalie.
Hizo kukuchumiana, hizo kukuchumiana hapa.
Yeah. Ah, hiyo nayo.
Hiyo si strictly business.
Yeah, hiyo si strictly, yeah.
Sasa ingekuwa strictly business. Kama ni vacation, kila mtu room yake. Hizo sijui chum, sijui nini nini nini.
Yeah.
Iko tu sasa tunairun.
Ningekuwa na kuchumu nakataa.
Ai.
Huwezi kataa.
Because
Kwa sababu ushamuonyesha usimtaki.
unitaki na miaka inasonga, mimi nafaa kutafuta mtu huko nje.
So hivyo we. Yes. Na huyu anasikia vizuri kukalia, yeye kwake anasikia fiti.
Anasikia fiti.
Wewe na unajua anasikia fiti hapa, labda ako na msee mwingine.
Labda
Hapo naye
Ni mna overthink.
Hakuna ku overthink. Si niko sawa hapo?
Hapo uko right.
Thank you.
Hapo Olive Ngrai hapo tumekujibu.
Haya, tuko kwa Ezekiel Owino. At least my boys wana come through. This was my prayer. Lastly, plan for a wedding this. Wacha nikwambie, kuna hata mtu jana nilikuwa namuexplain, namwambia I pray hadi nikabet na yeye wanaenda kuoana hii mwaka. Okay, hiyo
Nani hao?
Usha tubetia.
Nani wanakuwa hii mwaka?
si nyinyi. So mimi kwangu anaitwa nani? Ezekiel Owino. My prayer is, kwa sababu hii content nayo tutashindanga ati tunakatiana. Tunataka igraduate.
Yeah, true.
Tuanze kuona washaoana, wakishaoana tuanze kuona watoto wao. Unaona?
Hapo make sense.
So hii content haitaishia hapa ati tupate nini yenu iliishia kwa dating.
Kwa dating.
Jameni, do something. Wanda saa hii anza kunusia nusia kwa familia hivi hivi. Tuendelee. This one inaongelelea mostly kwa hao watu wana watch. Most of them wanataka kujua mahali itaishia.
Mali itaishia.
And it's good how you people are watching the progress and wanting progress kwetu.
So
We see that and we appreciate it so much.
hii ni prayer tu yake, hataki mjibu anything.
Hiyo ni prayer, eh.
So ni prayer, si ati hivyo ndio wamedecide. Hawa ndio wanajipanga na najua wakitoka kwa screen wana sasa tufanye aje? Ng'ombe ngapi hizo? Kama mlinotice last time nani akionyesha ng'ombe, Wanda aliinsist. Najua atanionyesha ng'ombe, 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 ng'ombe. Najua kwa akili yake pia ashaanza kufikiria. So atacheza kaa yeye. Recho Mbwana anasema, did you decide to be okay, hii nitakwambia inaenda wapi. Did you decide to be just friends for that long without being intimate? G.
Okay, sorry.
Did you decide to be just friends for that long without being intimate?
Exactly.
Exactly. That is it. That is the main point.
We did, because unajua once we would have a lot of conversations with Wanda. Can you imagine we are in a situation where tunaongelea hadi I'm asking him his type, he's asking me things about probably my previous relationships, nini tunaongelea relationships in general. Like this was like a sign of telling each other this cannot work.
Haiwezi.
Me and you can never work because tunaongelelea things that I don't think a girlfriend and boyfriend would sit down and talk about.
Yeah.
So I think those were the reasons why hatungewahi fika kwa intimacy.
I think
Yeah. Swali yako inakam.
okay.
Do you think the more you talk about these things kwa boy na dem, mkiongelea uko free, unaweza ongea, unaongea na boy unamwambia mimi relationship yangu ilibo ya last time ya juu ya hii na hii na hii.
Juu ya hii na hii na hii.
Do you think unapatia huyu boy tufanya vitu right?
Tonight, I like, oh.
Ndio maana tunarudi kwa ile point ya wewe kama mwanaume. Huyo demu yako mwenye, huyo boys demu yako anaitwa bestie, muangalie vizuri.
Kuna shida.
Ata speak out.
Because the kind of things that, because unaona huyu anakuja ana share vitu zenyu.
You speak
Yeah.
So boys anaona, oh, so if I do, so
Also upendi hivi.
If I do this, yeah.
nikifanya opposite utafurahia.
Yeah. And then he starts doing that.
Mimi I don't believe in that.
You don't believe in him?
Ati kushare, ati unaenda una share na bestie wako boy kutuhusu.
Boy imagine.
Bwana, hiyo umeachwa. Then
So pia wewe huwezi kubali ati uko na mtu ako na nini wa opposite sex.
siwezi. Bestie kwa mimi ndio bestie.
Thank you. Na wewe
Mimi ndio nikuwe bestie.
I no deal.
wacha tu agree on one thing. Wewe unaweza kubali nikuwe na dem bestie?
Hell no.
Thank you.
Yeah.
I don't really think mahali tumetoka na huyu.
Kwa sababu
I don't really think naweza kubali ati ako na bestie. Ati mimi nimetoka kwa nyumba ati wame
huyu naenda kwa bestie kumwambia venye relationship yetu iko.
No ma.
Sio tuongee tu hapa, wewe ndio my bestie, si ndio?
Thank you.
Tuongee hapo tumalizie hapo.
I think nimekuwa nikiambia, okay, hiyo ni discussion nyingine, but nimekuwa nikiambia huyu sana.
Yeah. Yeah.
Na G vile tulianza kudate, kwambia wewe jua tuna date but still ile vibe za ubeste iko. Wewe jua wewe ndio best yangu.
Ibaki.
Wanda's been insisting on that.
Unaelewa? Because yeah ati ataenda sasa anaenda kutafuta best mwingine boy, hapo wacha.
Yeah. That's why mimi husema friends, ukisha kama mko friends isikuwe serious relationship. Serious relationship ni ile sasa. Ile friends tu iendelee hivyo.
Iendelee.
Toa ile seriousness ya sasa tumedate, we nisikupate, no.
Mali tuna
Kwanza, what we were telling each other with Wanda is hakuna kitu I know we are new in this relationship.
Alafu
Kuna watu of course Wamedate for long, blah blah blah. They have probably their own views. But hakuna kitu poa kama being in a relationship with your friend.
True.
Because one has been telling me, unajua love huisha. He's been saying that account.
True. No, hapo kwa comments.
Yeah, yupungua.
Ni uongo, Melody?
Ni kweli.
Mimi sijaiolewa.
Why are you gay?
Absolutely not.
You are gay.
But nimekuwa na
Hatujaiolewa.
Wanda hajaiolewa.
Sijaioa, but I am old enough that niko na guy, mnanichekelea.
Mi hata sijacheka sana. Huyu ndiye ulikuwa unataka kumuoa.
Huyu exaggerate. I am old enough. I'm old enough, niko na mabeste wameoa, unaelewa?
Yeah.
And nasikianga hii talk sana sana sana. Na my dad pia ashainiambia the same thing. So iwezi kuwa uongo. Wana love huisha.
Yeah.
So if there's nothing else that holds the relationship, imagine itaisha hivyo.
Friendship. Friendship.
Labda like kitu tu ingine tofauti, unaelewa?
Yeah. Yeah. You have lazima.
Like ukiangalia msee wako hivi, like mimi naangalia G hivi, like hiyo sioni ile love anymore, unaelewa?
Yeah.
But naona kuna kitu ameshikilia. She plays this and this role in my life. Tuko na watu tuna raise, tuko na biashara tuna run.
Yeah.
1 2 3. Trust me. And then the thing that my dad told me ni that inakuanga ni kama merry go round.
Yes.
So inaisha, inaenda, inarudi, inaenda, inaisha, so inakuanga hivyo.
Ina renew. Yeah. Yes.
Hakuna ati relationship love ni constant kuanzia mmeoana hadi ile siku mna date.
Yeah.
So nimekuwa nikiambia hivyo babe. So kuna siku ataniangalia hivi akuwa like, I no longer feel this guy.
That's true. Huyu nani? Yeah.
But then when I look at him and I'm like, I no longer feel this guy. And then back in my mind, I'm a nitoke tu from nowhere, I see him playing with our kids and be like, he
Yes.
Niko like, ama
makes a good dad. So
Yeah.
unatoka huko unaona few comments watu wako like, the editor today, big up Wanda. Uko like, kuna kitu msema,
Yeah.
kuna kitu ana ukweli.
kuna mtu kitu analeta kwa table. But Jitu ndiye amekuwa akirun everything.
Yeah, no.
Amekuwa akirun everything.
Mm-hmm.
Kuna mahali anafika anaenda interview pale kwa Obinna anasema, mimi hata mimi ndo ulipa rent.
Yes. Mi ndio ulipa ya
Ukweli.
Unaelewa? So uko like, I don't need umse.
yeah. Unaona ile time.
Relationship is more of kutumiana, truth
True.
Yes.
be told.
But thank you. Unakumbuka tuliambia nayo kitu?
Tuliambiana so many
Natumiana.
Uko like, nitumie mimi nikutumie.
times. Yeah.
That's the only thing.
Yeah. Ile time mtakuwa, I pray God mkwe na familia. Mimi kitu najua ni ile time mtoto wenu atacome in, love inapungua hii side. Then yeah, itapungua kwako kiasi mnashare na huyu mtoto side ya Wanda.
Kwangu.
Pia wewe love yako pia itapungua iende kwa, so lazima itashare.
Kwa mtoto.
True.
Si itakuanga okay, love iko.
Asikianga watu wakisema, hey, ukishamzalia ndo utamjua. Ukishamzalia the love ina.
Okay, kuna wale obviously itapungua, but there is a reason why mtakaa tu hapo pamoja.
Yeah, true, true.
Na isikuwe ati kwa sababu ni pia ati mtoto alikuwa hapo, si ndio?
Ya mtoto kweli.
Nakuget.
But I believe the more friendship ina grow, the more uta notice vitu tu zitawa kwa sababu ya ile friendship you build huko mwanzo, foundation.
Kweli. True.
Yeah.
It's all about the foundation, by the way.
Yes, hey, hii conversation mi inanijenga mi personally. Sijui kama wewe mwenye uko hapo inakujengaje. Kuna msichana ako pale.
Kuna swali nilikuwa nataka kukuuliza, sijui kwa nini nimesahau.
Nani?
Mimi endelea tu.
Uulize nani?
Wewe.
Usijaribu.
Hapana jaribu. Tafadhali, tafadhali, hapana jaribu Kenya.
Usijaribu kuniweka hapo.
Unani threaten kwa channel yangu Melody, you'll go home.
Don't try me.
Mbona unamkataza na hata hujui?
Ati usijue.
Asijaribu. Nishaanza kuniuliza.
Mimi nafikiri anataka kuniambia, uliza.
Usijaribu. Anyway, we, ngoja tuendelee. Miss Wambui.
Ndio hiyo nimekumbuka. Melody, do you think you should marry or you should be in a relationship with ukiona dem hivi saizi? What entices you? The first thing you see a lady here, what entices you? Nini inakufurahisha ukiona tu msichana, like huyu msichana umemwona tu, nini ya kwanza inakufurahisha?
Okay. Sisi kwa wanaume inakuanga urembo kwanza.
True.
Macho, mwanaume ni macho.
Exactly, exactly, macho.
Yes.
So do you think utakaa chini useme, we kama mi nimefurahishwa na huyu dem juu anakaa fiti ni nini, let me not get into a relationship with her juu maybe inaweza kuwa ni mrembo but her thinking is somehow chini. Do you feel like you should marry ama you should be in a relationship with someone that you're physically attracted to?
Unafaa udate mtu mwenye ukionanga hivi unasema, "Wewe, udem ni peng, udem anakaa vizuri."
Yeah. Sasa that is one of the things utamari.
You know, people call people whatever nini that with lust. Unaona hiyo ni lust ama hiyo ni kitu inafaa ikuwe hivyo?
Mi kwangu, before uanze kudate huyo msichana, lazima ulitumia macho kumuona. Ukaona, "Hey, mi nataka huyu."
Yeah.
Umeacha wengine wote ukaona huyu nani mrembo.
Huyu.
Unaona? Nikipata huyu niko sawa, nitatulia.
Nitatulia.
Unaona? Now unaingia suliona sura, unaingia sasa hapo ndani unamkatia. Unapata labda ni mjinga ama labda ni mzuri anafikiria ama labda unaanza kujua sasa character yake. Sasa hapo ndio itakuletea ujue character yake ni ile nilikuwa nataka.
Bas.
Sura ndio ni hiyo.
Kwa kudate sasa.
Character sasa si ndio mna date saa hii. Unajua character yake sasa ni ile unatii.
Upate character yake ni mbaya ni mbaya, alafu upate na ude mwingine character thinking nini upright, yani anakuambianga vitu unafanya na zinaenda vizuri, but her physical appearance is not your type. What's your type, Melody?
What my type aje? So acha nijibu swali.
Sawa, jibu hiyo.
Mimi kwangu it comes na character.
So you don't go for looks. Nataka ujibu hii swali vizuri.
One, when nikisema I don't go for looks nitakuwa nadanganya kwa sababu natumianga macho. Si ndio?
Kweli.
Unatumia macho kuchoose. Then sisi tunaanzanga na macho, then roho itakuja baadaye. Wasichana ndio wanaanzanga na roho mostly.
Na roho, true.
Yeah.
So nikisema ati looks, kuna wale by the way ushaipenda mtu unajuanga hiki ni kisura mbaya, lakini then baadaye unakaa unaona ai
Ni mrembo.
una feel nani si hivyo venye nilikuwa nadhani.
Ukweli.
Kuna watu I think ma high school huko hiyo kupenda zile za ujinga. Kuna time unaweza penda msee una feel huyu ndio figure yake ama something ni poa. With the time unaanza kuona nani bambi, anaanza kunona, anaanza kakaaje, unaanza feel nani bo. Unaona? But kuna ule mwenyewe umempenda tu hivyo. Unasema Napenda tu venye ana behave, napenda
The heart wants what it wants.
Aha.
character, napenda nini. Although sipendi nini, but baadaye unakam through hizo character yake venye ana behave, venye ana unampenda tu. Kwa sababu wewe tuseme Wanda aseme akupendi, apendi venye unakaa. Unakuja unamkalianga, unafanya nini? Roho inaanza kuwa mbona na sipendi huyu? Unaanza kumfanyia zile vitu.
Ati mbona sipendi huyu?
Unaanza kufanya zile vitu yeye mwenyewe hutaka.
Yeah.
Si sura sasa, ni unafanya zile vitu yeye mwenyewe hutaka.
Makes sense.
Anaanza tu kupenda naturally, si ndio?
Makes sense, makes sense.
Yeah. So, ni hiyo ndio ulikuwa unataka kuniuliza? Wamboi miss. The first night she slept over. Did you guys do it?
Wamboi yawa.
Or why was it awkward? Sijaelewa. Ishajibiwa. Wamboi miss.
Nani amejibu?
Kuna mtu aliuliza hapa hapo kwa swali lingine, mlilala pamoja hivyo.
Why was it awkward?
Huyu wewe ulifeel?
Yeah, aliuliza why was it awkward?
But hatujajibu if we did it or not.
Hatujajibu if
Oh, okay. Sasa jibini, poleni.
Unatujibia hadi Melody.
I'm sorry. Labda hata poleni yake.
Guys, who ndo mliita our represent?
Huyu huyu tuliletewa aje kutusaidia.
It's about to go down.
Huyu tuliletewa aje kutusaidia. Hiyo ndio msaada mlituletea.
Usifanye watu waanze kunitusi. Msinitusi. So tuanze na hii side hapa, hii side.
Uko.
Tuanze huku. Huyu ndiye amenyamaza.
We didn't do it.
Yeah, simple as that.
Nini hii inafanywa kwanza hata?
Oh, did you do it? Nini hiyo? But kama watu wakubwa, did you do it?
Tunajua.
No.
Did you feel awkward amuku do anything?
Ah. I don't feel anything.
Na mliamka, unajua, hebu niwaulize swali. Kama mtu kenye umekuwa ukitamani, Wanda, umekuwa ukitamani huyu msichana. Pa umelala na yeye. Si kulala na yeye, kulala na yeye, but uko na yeye bed moja.
Bed moja.
Wanda, akili yako ilikuwa inafikiria maombi.
But people should also put into consideration the fact that we didn't go to bed like the same time. When I was still looking for places.
Niliachwa na hizo time zote unaona hata vacation hakuna siku tulienda ati sasa
Wacha nikwambie.
Sasa tulale.
babe, kuja sasa ekelea kichwa hapa tulale. She was yeah, acha nikwambie kitu funny.
But whatever it is.
Kitu funny guys. Na hapa si kujipigia tarumbeta. Alikuwa ananiacha job na tena akiamka ananipata niko job.
So I was actually sleeping shorter hours than yeye. So siku ya kwanza yenye alilala hapa home, aliniacha nikitafuta nini BNB ya staycation. Na akiamka asubuhi sikuwa nimepata, so pia mi niliamkia asubuhi. Vacation alikuwa ananiacha either na edit asubuhi, it's either na export ama na upload. So there was no day yenye tulilala pamoja tukaamka pamoja.
Kweli.
Lakini hata kama ulala mmoja wenyu amelala mapema. Huyo mwingine si
But there were times, actually, let me clarify this. There were times in the afternoon, I think hata ndiye alichukuanga video. Juu mimi yenyewe nilikuwa nachokanga. So in the afternoon, I would still like 1 or 2 hours niende kwa room nilale. So she would come, badala alale anakuja ana record video alafu ana post. Lakini Georgiana is wicked, guys. That's why I told you get yourself a crazy girlfriend. Ndio ni wicked, but I loved such things, unaelewa? So mimi nilikuwa na sneak kwa room na labda namwacha ako lunch ama na swim, na sneak kwa room naenda nalala 1 ama 2 hours. Kidogo kidogo najipata social media. Mapua yangu nashindwa, "Ai, ilikuwa saa ngapi?"
Ah.
Ah. So
Zimeisha.
no, bado zimeisha aje, bado mbili.
Okay.
Tuko?
19.
Yeah.
Ah, very nice. So bado haijaisha, bado mbili. Alafu mimi nitauliza yangu.
Okay.
19 anasema Javan Juma anasema, "I have a question. Are you guys still celibate?"
Kila mtu ajijibie hiyo.
Kila mtu ajijibie. Okay, before hata tujijibie. Okay, kila mtu ajijibie alafu ndo tujibu yetu ya pamoja. Ehe.
Guys, me I've been celibate for 2 years. Guy. Sawa. I've been celibate for 2 years.
So that is what she has been telling me and I believe her. Mimi I even lost track. Sijui ni miaka ngapi. I lost.
Ni nini unacheka ona huyu?
Why are you laughing?
Unajua anacheka kwa nini? Hii ni maajabu.
Okay. Ukicheka hivi, is there anything we should know?
Why are you laughing?
I know.
Ama unamchekelea unashindwa na juzi tu. Okay, what are you saying?
Melody.
Leo nani?
Okay, mbona umecheka?
Mi amecheka.
Nimekumbuka. Nilikuwa naambia hivyo watu kwa live yangu I've been celibate for 2 years, wanasema ni uongo. Yaani mnaonanga mimi ni mtu sijui.
Yeah. So aside from yeye hivyo, mimi hivyo, we had this talk pamoja and we decided we just take things slow. So najua hiyo swali ndio I think wase wengi walikuwa nayo wengi sana, but yeah.
Yeah, kuna watu wana venye mnafanya wanaonanga tu tabia mbaya.
Unajua si hata watu. Let me tell you guys something. Si watu, ni huyu. Unajua Georgiana has a nasty side and I love that nasty side of hers.
Amefanya.
But sasa watu wengi nimekuwa nikiona hizo comments sana.
Wanaichukulia.
Everybody thinks that Georgiana hapa kwa kichwa yake inakuanga tu.
Hata watu niliona comment
Unaonanga hizo comments ati
Anafisha anamnini.
watu wakisema ati mimi napenda
huyu anajua kuride.
Wa.
huyo anapenda ngono huyo.
Mimi najua mtu akiride. Huyu anapenda kai zinakuanga hivi.
Mi sijaona hiyo. Ati anajua ku
Ati I know a good rider.
When I see one, ati huyu msichana huyu hadi ile
Hey, mweza hapa nje mmechangamka. Mnajua kuchagua.
Georgiana, wacha niwaambie, I think ni from hizo the bar was so low. So watu wamekuwa wakijua huyu msichana ni mchafu.
Yeah.
I wish you guys knew Georgiana behind the camera.
Yeah, okay, mi sijui sasa mbona nasema yeye kana mjua.
Sikia.
So the thing ni hawa wawili washatuambia yao. Huyu amesema huu.
Mlandiko unataka kusema yako ama ni?
No, relax.
Okay.
Huyu amesema ye, huyu amesema huu. Tusijudge, si ndio? Wewe mwenye unaangalia, don't judge. Wacha mimi nichukulie. But kuna kitu umesema huyu akacheka.
Ndio hata mimi nilikuwa nashindwa shida ni gani. Not unless alisikia story huko nje kunihusu ama something like that, sijui.
Hadi yeah. Ah.
Hata mimi nimeshangaa sana.
Ushaisikia?
Juu it's a talk that tumehave a number of times na mimi sijaimwambia hivyo akacheka. So sijui leo sijui
Leo anacheka shida. Ona bado anacheka. Unajua anacheka zile za aki wewe.
Kai, we.
Anyway, last question alafu niulize. Queen Republic anauliza, have you exchanged juices? Na sasa hii mbona mko hawa watu wako tu kwa nini?
Kwa juices.
Ama mnangoja juices?
Ama mnangoja.
We Queen Republic.
Nyama mnango.
Oh, hii ilikuwa I think marriage ati.
Melody, umeandika nini?
Oh.
Ama mnangoja marriage ndo?
Oh, aliulizaga, ulisomanga pia hiyo comment. Mi unajua nikisoma, oh, mimi ndo niliandika vibaya.
Ati mnangoja juice. Wewe unakuanga mwenda wazimu.
Aki hamwezi uliza hizi swali.
Have you guys exchanged juices?
Have you guys na yeah.
Ama mnangoja juice?
Ndio, okay, nini unacheka? Kuandika yangu unacheka ama kama ungekuwa umesoma hapo juu ni marriage. Unge we shida huyu jamaa. Have you guys lakini si washajibu hapa.
But jibu tu sasa, jibu wewe.
Jibu wewe.
No, no.
Niulize hawa watu kama okay. Have you exchanged juices?
Mm-mm.
No.
Unangoja?
Firimbi.
Oh,
Mkitupigia tarumbeta.
waki. Haya wewe wanasema muwapigie tarumbeta wa exchange.
Tunangoja mtupe the go ahead, guys.
Go ahead gani kutoka kwao?
Jokes.
Wanda.
Mimi nataka kuheshimika kwa familia ya kina msichana.
Oh, yeah.
So kidogo unajua kuna kitu Zora alisema iliniingia kwa roho na sitaki mambo mingi.
Yeah. Unaweza ja.
Aliongea na uchungu sana.
When we pranked her that we were pregnant.
Aliongea na uchungu sana.
But unaona watu wanauliza hapa, oh juices, oh what? When you do it ndio mtajua. Ndio mtajua hawa watu.
Kuna mi, I
Wataanza tu na venye.
think kutakuwa tu na kuna venye tu I think tutaanza kubehave.
Yeah. So swali zangu zimeisha.
Mm-hmm.
Na hope umelearn kitu kutoka kwa watu wawili. One, tumeongea kuhusu venye walimeet, tukakam tukaongea venye wao stay, tukakam tukaongea venye hao hushinda daily, tukakam tukaongea hadi hizo mambo za
Juices.
juices na kama wanangoja juices zingine. But all in all, G Wanda ama Wanda G wanafundisha msee mwenye amekaa pale kuhusu something very important in a relationship.
Mm-hmm.
Na we mwenye uko hapo, badala kuuliza kuhusu juices, hii ni mwaka mpya, tafuta mtu
Yeah.
oa, si ndio? Najua sahii wanaanza kuuliza hapo, na wewe unaongea hapo, we nani wewe, umeoa? Yeah. Nitawashtua siku moja. Haya. Na nyinyi okay, nini mnacheka?
Huyu sijui na alikuwa mgonjwa tu saa hii.
Sasa anacheka hadi kutushinda. Shida iko wapi? Yeah, so that was it. Uko na kitu ya kuambia watu yenye maswali zilikuwa mingi sana.
Zilikuwa more, but I think let me commend you for picking easy because I think many of hizo maswali zilikuwa zinafanana, so I think uli pick like hazikuwa more, but zilikuwa zinafanana, so I think umetackle everything yenye waliuliza.
Maswali zilikuwa mingi. Nilifanya job. Ay. Na unajua hizi vitu niliandika nikiwa ocha.
Na mnapenda ocha, so kwa nyinyi wawili mimi tu ndo sijaenda ocha.
Huyu jamaa anakuanga na ushago.
Hata sijaisikia.
Huyu jamaa.
Mmesikia Melody amesema atawastua? Pia mimi ndawastua. Haya, tustuane.
Mimi I will be there. Mimi nilikwambia nishabet hadi na mtu mahali mimi ndio na.
Wewe shida yako. Ulituuliza. Ulikuwepo?
Kwani kuna kitu
Una bet?
Huyu amebeta ati tuoane.
no. We, hebu nikuulize swali. Is there anything we expect? Okay, is there any kitu yote tuna expect kwa apart from hiyo?
Wewe mbona una bet?
Na bet kwa sababu ni sure bet.
Eh?
Jackpot. Ama mnatucheza hapa wase? Nikaa
Tunasema, hawa ni it has been a prank all along.
ama mnatuprank. Unajua tangu mniprank ile siku
Watasema hivyo.
Guy, mnajua inaweza kuwa prank.
siwaaminingi. Wanatuprank alafu usikie G ameenda zake. Tuanze tena. No, please.
Yeah, we pranked them for a whole month. We pranked you guys for a whole month that we are dating.
Mimi let me tell you, mimi mkini prank tena kuhusu hii.
But wewe nikuulize, inakaa ni prank?
So far personally sioni kama ni prank. That's why nilibet.
Aya.
Huwezi bet na mtu kaa unajua ni prank.
Aya, hebu tuambieni hapo chini kwa comment. Mnaona ni kama inakaa serious?
Does this
Lakini watu wanakisiana na bado mnasema ni prank.
Tuambieni hapo chini. Kwa guy. Si hata tukiwa
Basi hizo
mnaweza kisiana na ni prank.
mabeste tulikuwa tunachum tu.
hebu sikia huyu wako mabesti lakini nini zinaendelea.
Nini? Hapana, si tu, kwa kamera. Huku unaona kwa kamera tukiwa mabeste.
Na bado mna nini?
Kwani wewe uko unaochiji YouTube?
Nilikuwa naona mimi sitaki kuongea hapa kitu nataka kusema.
Sasa nyinyi hawa watu wa
Na huyu hatamaliza sukari kwa hii nyumba.
We, imetosha.
Unataka soda?
Tukubae soda.
My tongue is like bitter, nasikia tu nikule kitu tamu. Juu ya dawa.
Mpatie basi.
Oh.
Oh, juu ya dawa.
Kama ungesema juu ya dawa ningekuwa nishaanza kunini.
Na Melody, wewe ndio unanipanga.
Kufikiria ni nini shida.
Eh, huyo alikuwa mgonjwa kwanza jana.
Yeah.
Jana imagine Georgiana kutoka bed kuanzia asubuhi mpaka jioni. So hata niko tu na nini, niko na bahati jana haikuwa siku ya shoot.
Guys.
Juu jana naye hatungeweza.
Yeah. But bad.
Mnaona watu mnaonanga hapa, mnaona wapatie hizi episode.
Hakutoka bed.
Hey. Sasa hii huyu anajikaza tu hapa. Nimekuja hapa kana ka. Sasa hii anacheka cheka hapa, but we pray ukue poa.
Amen. Amen.
These guys, unajua hawa watu pia huku hawataki kujua ni mgonjwa.
Watu kwanza walisema they don't care.
Kaya hawataki kujua.
Au wanataka episode.
Hawataki. But sasa you have to care kwa sababu hamtaki kutualetea episode ati na nini mgonjwa.
Yeah.
Unaona? So msipoona episode pia msi nini sana.
Au wakaweza ulizwa wanataka, oh, je, alikuwa mgonjwa? Basi mngefanya episode
Eh, by the
Mngefanya tu akiwa
take care.
way.
mgonjwa.
Hey, utuonyeshe vile alikuwa mgonjwa.
Eh, na jana naye ingeweza. Yeah, mpaka ilinistua.
No.
Yeah.
Eh, ilinistua.
We should pray for her, utapona.
Yeah.
We pray for you.
Yeah.
Na endeleeni ku encourage more people. Kuna mwingine niliona sijui mtag huyo mtu. Amecopy exactly what you guys are doing. Okay, sijui ni nani. But kuna mtu nilikuwa napitia naona hii. Kwani pia wewe ushaanza sijui uko na girlfriend?
But we are glad that tuna inspire wase. So if bora italeta nini kwa meza.
Yeah, so it's good, yeah. Inspire.
Twende twende twende.
Si hata kuleta nini, bora wameoana.
Eh, true.
Yeah.
Sawa sawa.
Kuleta nini italeta alafu waachane tena tuanze kwa na stress.
Unajua pia usiingie, don't want to copy people in the name of, oh, I also want to make money, I also want, you can't, this vibe cannot be forced.
Yeah.
Kitu kama hiyo.
Haiwezi imagine. Haiwezi.
Utafika pahali tu, that's why you see people fall out because nafika mahali uko like, ai, mi nishaboeka.
Wanaachana, yeah.
Eh, juu it wasn't really from their heart.
Ama, mi nishapata. Ama, ai, hii do kwani haianzi because it's not as if you start content and you start getting paid.
Eh.
Hey, utakaa.
Sasa G, nikuulize, time ulianza kuja nguvu kwa wana. Hiyo time ulikuwa unafanya content yako peke yako.
Nilikuwa nafanya story times.
Ilikuwa inaitwa story times. So venye ulimeet Wanda, story times iliisha.
Aki watu wamekuwa wakiniuliza hiyo swali. I feel like I dwelled much more on this side because I'm not saying sikuwa na mafans wa story time, walikuwa wengi sana, but ilifika pahali sasa kichwa yangu imejaa na hata stories zikaanza kuisha.
Hata tulikuwa alikuwa anashare na mimi hiyo siku
Story. Sasa hivi unatupatia.
Nikasema, kai, nitapea watu
ananiambia hii story time zishaisha, ndaleta ingine gani?
Ushapatia story.
zimeisha.
So not unless sasa aanze kuleta watu kwa channel, tupe story yako.
Tupe.
Do you know, I was to consider that
Sasa ni mtu mmoja.
Wallahi.
fact. Ati sasa niitie mafans wakuja wapeane stories zao.
Eh.
Juu I'd see people in the comment section saying, oh, pia mimi niko na story ni nini, na zangu zimeisha.
Ay, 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 ay. Yeah, pia mimi niko na. Wow. Then God akakupatia the right person. Do you venye mlianza, unakumbuka?
At the right time.
Venye mlianza, did you feel mtafanya the next episode tena?
No, imagine no.
Ama ilikuwaje ndio mkakuwa tufanye hiyo next, tufanye tena next?
The first time I was like, unajua, you should also, a lot of people say, oh, Georgiana alikuja kwa life ya Wanda could get the fame and all that. When you were starting this, you should put into consideration that Wanda was not like out there kabisa.
Aqua, yeah, true.
So me at time tulikuwa juu angekuwa ati alikuanga out there kabisa, ndo ningekuwa na hiyo mentality ya wa acha ni convince Uchali tufanye episodes mob ndo ni gain, ni sell.
Anisell.
But that wasn't the case. It was first me visiting my friend, of course, and the fact that I brought my camera people and we did an episode and you people actually loved it. Kwanza nyinyi ndo mlinipea hiyo idea ya next episode. The next one we did, next episode. I knew definitely these people love you and me and Wanda.
Yeah, really.
Yeah.
Before we knew it, tulikuwa tumefika episode ya 5 and there was no going back.
Yeah.
Jikakuwa tu sasa lazima ukue, lazima ukue.
But mna inaitwaje hiyo? Mna chemistry yenyu ina match.
Chemistry.
But thank you so much.
Yeah.
Watu wote wana comment kwa videos. Mimi I think mi ndio nitaanza
Wacha 20 episode, I want to take care of my girlfriend.
Oi girlfriend wenye wako. Sasa tungoje nimalize.
Acha basi nisimame.
Sasa, oh, sorry, sorry, sorry.
Acha nisimame nyuma yake, anaweza faint.
Sorry. Anyway,
Unajua nataka kunipea pesa.
Thank you so much. Nasomanga comments. Nitachagua comments hapa chini. Go and comment kitu yote unataka tufanye. Kitu yote unataka kujua kuhusu this relationship, the wonders. Hapa pia kitu nataka kujua kuhusu G, kuhusu Wanda. Wanda anatoa muziki very soon. So msipanic.
Ni hii wiki actually.
Yeah, ni hii wiki. So oh.
Weka hapa. Nakuwekea.
So enda pale chini comment. Mimi personally nitasoma au usoma, but mi nikisoma ni pick something nakuja na wauliza on your behalf.
Yeah. That's what Melody will be doing, guys.
Sawa? So mimi kazi yangu ni kuuliza na nakuja na wauliza hapa na nataja jina yako. Na anauliza mbona nini? Sawa. So for now wacha tukate hii episode. Ambia wafans wako kitu then umalize cause najua unajikaza tu hapa.
Thank you so much, guys, for the support. Thank you for always being here.
Melody, wewe ni cartoon. Yeye ako na yake.
Sishika basi pia utaongea. Haya. Anza tena.
Unajua ukimwekea mbili kuna kuwa na echo.
Oh sorry, si anza.
Kai, unajua una sweat? Hebu maliza tu si vile tutaku nini.
Yeah.
Huyo ana sweat.
Thank you so much.
Ngoja ukate hapa pa nimemshika hivi siku pia mimi nakuwa concerned sana. Wanaanza kuuliza na wewe unashikaje Wanda wewe? Au unashikaje G?
At one.
Sorry, utakata hapo sawa? Huna atakata. Nakwanga mjinga.
Kata kata haraka. Ah, tikata maliza maliza haraka I mean.
Thank you guys for being here. Thank you for the support. Put into consideration vacation is on the corner, okay? Na pale kutakuwa na good vibes, kutakuwa na hizo games zote za Truth or Dare. Road to we are definitely, we might even decide to give you 3 episodes a day.
Two episodes a day. Ama wasema tu three alafu tushindwe kupumzika.
Sawa, not less than 2. Sema hivyo. So thank you so much for the support. Thank you for being here. See you on the next one, my loves. Bye.
Bye. Wanda, ambia watu bye bye.
Bye.
Aja. Niko busy.